Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami niungane na wenzangu kuwapongeza sana wizara kwa kuandaa semina hii muhimu. Mimi ningependa kuchangia kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni lishe shuleni. Wote tunafahamu ya kwamba ili ubongo wa mtoto ukue vizuri anahitaji lishe. Ili mtoto anapokuwa shule aelewe anachofundishwa, aweze kuchanganua, aweze kushindana, anahitaji lishe. Na naipongeza wizara, mwaka jana walizindua mpango wa lishe shuleni, lakini ule ni mpango tu kwenye karatasi. Kwa hiyo ningependa kufahamu kwa dhati wizara hii ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba katika shule zetu kinatolewa chakula na kuhakikisha shule zote zinatoa chakula ambacho kina lishe bora, sio tu chakula alimradi chakula, kwa sababu tumekuwa tukiendelea kusema kwamba ufaulu wa watoto unashuka, wakati wenzetu wa TAMISEMI idara ya lishe wanatuambia kwamba katika kila darasa la watoto 45 watoto 15 hawafundishiki kwa sababu ya changamoto za udumavu na aina nyingine za utapiamlo. Kwa hiyo tunaweza tukafanya yote haya, lakini endapo watoto wetu watakuwa hawapati lishe shuleni, ufaulu wao na uelewa wao utabaki kuwa chini. Kwa hiyo ilikuwa eneo la kwanza. Eneo la pili ni kwenye taulo za kike kwa wanafunzi, sanitary pads. Wanafunzi wengi wa kike wa mikoani hasa vijijini wanakosa shule siku 5 mpaka siku 7 kila mwezi. Na serikali naipongeza sana kwa sababu ina dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba mtoto wa kike hakosi elimu ili kufikia malengo yake. Tumeweka kila jitihada kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anaenda shuleni, lakini kila mwezi watoto wanakosa shule siku 5 mpaka 7 kwa sababu ya kuwa kwenye hedhi. Na hiyo inatokana na kwamba hali ya kiuchumi hawawezi kununua sanitary pads. Sasa ikiwa wizara hii ya elimu inaweza ikaandaa program ikatafuta ufadhili wa kutoka kwa wadau wa maendeleo nchi zilizoendelea katika maeneo mbalimbali ya elimu, kwa nini wizara hii inashindwa kuja na jitihada mahususi ya kuhakikisha kwamba mtoto wa kike hakosi shule kwa sababu ya kuwa kwenye hedhi? Mbadala wake unakuta watoto wa kike ili waende shuleni wanatumia vitu ambavyo ni hatarishi, wanatumia mabanzi, makaratasi, nyasi, magazeti ili kujistiri ili waende shule, jambo ambalo ni hatari kwa afya zao. Kwa hiyo mimi napenda kusisitiza haya mambo mawili: lishe shuleni, tupate ufumbuzi kwa ajili ya lishe shuleni, lakini pia tupate ufumbuzi kwa ajili ya sanitary pads kwa ajili ya watoto wa kike hususan wa mikoani. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.